Asante Yesu.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Praise the Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For this is a day in which the Lord has made.
Hallelujah, thank you.
Let us rejoice and be glad in it. I thank God for life, health, and strength.
Hallelujah, thank you Lord. Asante Mungu kwa uhai na uzima.
Hey, hallelujah. Let's thank the Lord for the Holy Ghost.
Tumshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Bokesens, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Where Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana siku zote.
Hallelujah. Hallelujah. We love the Lord and we give him glory.
Tunampenda Bwana, tunampa sifa na utukufu
We give him all the praise for the great God that he is.
kwa mambo ya kwa Mungu alivyo, jinsi alivyo mkuu na mwema na mwaminifu.
Hallelujah. Hallelujah. He has done great things for us.
Amefanya mambo ya makubwa na ajabu sana.
Amen. Amen. And we just have a word of knowledge for you today.
Tuna neno la ufahamu siku ya leo.
Hallelujah. The word of God tells us to do that which edify. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema tufanye yale ambayo yanajenga,
To edify, to lift not just him up, but to lift one another up.
sio tu yale tu ya kumwinua yeye, ila pia ya kuinua sisi wenyewe kwa wenyewe, kupeana moyo.
And in these days, these last days, it's a time that we should encourage one another in the Lord.
Katika siku hizi za mwisho inafika wakati mara nyingi inahitaji kujipa moyo katika Bwana,
Amen. For the joy of the Lord is our strength.
kwa maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
Our lesson today is Jesus, a shelter in a storm.
Somo la leo ni kwamba Yesu hifadhi katika dhoruba.
Jesus, a shelter in a storm.
Yesu hifadhi katika dhoruba.
Amen. Often we become complacent, hallelujah, in our lives,
Amen. Mara nyingi tunakuwa katika mazoea katika maisha yetu
until we face a serious storm.
mpaka tukutane na dhoruba, dhoruba kali sana katika maisha.
We don't worry about anything until tragedy happens.
Tunajikuta tuko sawa mpaka tatizo litupate.
Tragedy of losing a job, a health crisis, loss of a loved one,
Labda unapoteza kazi au afya ya kiafya, au unapoteza mpendwa wa karibu wa mwanafamilia, au matatizo ya kipesa, kiuchumi.
or financial struggles. God often brings storms in our lives to change our perspective.
Mungu anatuleteaga dhoruba kutubadilishia mwelekeo, vipaumbele.
You know, He don't tempt any man, but God will try your heart
Mungu hamjaribu mtu yoyote, bali anachunguza mioyo yetu,
to change your perspective,
kubadilisha mwelekeo wako
to depend more, instead of more on yourself, hallelujah, but to depend on him for your solution.
ili usiishie kujitegemea tu wewe mwenyewe na wanadamu, bali umtegemee Mungu.
Before he's an ever-present help in time of trouble.
Tumeambiwa yeye ni msaada wa karibu wakati wa taabu.
To shift the focus from yourselves,
Kuondoa mwelekeo kutoka kwako wewe mwenyewe
hallelujah, to our lives in him.
ili uweke mwelekeo, kipaumbele chako kwa maisha yako katika yeye yakoje.
Hallelujah. For he said, cast all your cares upon me, for I care for you.
Amesema tumpelekee shida zetu zote yeye, maanake yeye anatujali.
Hallelujah. Amen.
Amen.
So in the storms, in the wind, in the waves,
Katika dhoruba, katika tufani, upepo na mawimbi,
the Lord whispers.
Bwana anatunong'oneza.
The Holy Ghost will speak to you in a still, quiet voice.
Still quiet voice. Roho Mtakatifu atakusemesha kwenye sauti ya taratibu ya utulivu.
The Lord will say, fear not, I am with you.
Atakwambia usiogope, nipo pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Psalms 107, verse 28.
Zaburi 107 mstari wa 28.
Then they cried unto the Lord, hallelujah, in their trouble, and he bringeth them out of their distress.
Hii ni mstari, andiko zuri la mtu kukariri kwenye mwenye kupitia matatizo magumu. Wakamlilia Bwana katika shida zao, katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Samahani, nitarudia. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Hallelujah. The songwriter said, he brought me out of the miry clay.
Kuna mwimbaji aliimba wimbo unasema, aliniondoa kutoka matopeni,
He placed my feet on a rock to stay.
akaniweka miguu yangu katika mwamba ulio imara.
Amen. God, but hallelujah, he's an ever-present help in time of trouble.
Bwana wetu Yesu Kristo ni msaada wa karibu wakati wa shida.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 29, and he make, hallelujah, the storm to calm and that the waves thereof are still.
Mstari wa 29 wa Zaburi 107 unasema, huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Read 30 and 31, please.
30 na 31 inasema, ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandarini waliyoitamani. 31.
Yes.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
30. And are they glad because they be quiet? So he bringeth them unto their, hallelujah, desired haven. Amen.
Amen.
God will put you in a safe place.
Mungu atakuweka kwenye sehemu iliyo salama.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I hear the man of God say, one place that I desire is to be in the house of the Lord forever. Amen.
Anakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alisema, yani ombi lake na shauku yake kubwa ni kuwa katika nyumba ya Bwana milele.
Amen. And hallelujah. To be absent from the body is to be present with the Lord. And in the presence of the Lord is the fullness of joy. Hallelujah.
Tunaelewa kwamba kuondoka hapa duniani ni vizuri sana iwe katika uwepo wa Bwana, kwa maana kwenye uwepo wake kuna amani na furaha milele.
Amen. Jesus, a shelter in a time of trouble.
Yesu hifadhi wakati wa taabu.
Jesus, in a shelter in a time of storm.
Yesu ambayo ni hifadhi wakati wa dhoruba.
Hallelujah. Psalms 107 and verse 31, it says, oh, that men would praise the Lord for his goodness.
Yes, hallelujah.
Hallelujah. And for his wonderful works to the children of men. Amen. If you just give God the glory
Yaani ukimpa tu Mungu utukufu
for things being as well as they are.
kwa mambo kuwa mema jinsi ambavyo yalivyo.
There's somebody that's in the middle of a war
Kuna mwingine huko katikati ya vita anakimbia kuokoa maisha yake yeye na familia yake.
and running for their lives. There's somebody that's having a war because they don't have any legs or they have health issues, and the only thing they see is a couple of walls and a door where they have no visitation.
Kuna mwingine vita yake ni mgonjwa au hana miguu au nini, yaani anachoweza kuona hakuna mtu anayekuja kumuona, yeye ni kuta tu za pale hospitali alipo,
And their help is limited.
na msaada wao ni mdogo sana.
People starving in the street,
Watu wenye njaa kwenye mitaani huko wamejaa na magonjwa,
filled with disease. Oh, hallelujah. Various atrocities going on around the world.
matatizo mbalimbali yanaendelea ulimwenguni.
Men's hearts waxing worse and worse.
Mioyo ya wanadamu inazidi kuwa mibaya na mibaya.
Amen. The works of the enemy is against God's people.
Yaani kazi za adui ni kinyume na watu wa Mungu.
It's a warfare.
Ni vita.
But hallelujah, where you want to be is in the house of God.
Unapotaka kuwa ni katika nyumba ya Bwana.
Where you want God to be is in you.
Unapotaka Bwana awe ni na Mungu awe Mungu wa kweli ni ndani yako wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Let us go to Psalms 46 and 10.
Asante Yesu. Hebu tuende Zaburi 46 mstari wa 10.
46 and 10 through verse 11, and I'm going to read first. It said, be still and know that I am God. I will be exalted among the heathens. I will exalt, hallelujah, be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. God is with us.
Amen.
The God of Jacob is our refuge.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 46 10 na 10 na 11 inasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Hallelujah. And what is a shelter?
Hifadhi ni nini?
A shelter. Hallelujah. It's a safe place, a safe condition.
Au makazi. Ni sehemu iliyo salama.
Hallelujah. Hallelujah. It's a place of protection.
Haleluya. Ni sehemu ya ulinzi.
Amen.
Amen.
A shelter, hallelujah, a synonym of a shelter, a shade,
Kinacholingana na hilo neno shelter, hifadhi, ni kama kivuli, kifuniko, tuseme ni kama paa lililo imara.
a cover, a covering. It could be a rooftop that covers your home. Amen. It could be also It could be also, God is not only our refuge, but he's a defense for us. God will fight for you.
Tunajua kabisa Mungu ni mlinzi wetu na pia anatupigania.
Amen.
Amen.
And it also is defined as a sanctuary.
Na pia tunajua ni sehemu iliyo salama, ni sehemu ya usalama na ulinzi.
It's a place of safety and protection. Amen.
Amen.
God said, vengeance is mine. I will recompense, says the Lord.
Mungu ameshasema, yani kisasi ni juu yake, yeye ndo atakayelipiza.
The songwriter said, I cried unto the Lord, and he heard my cry, and he delivered me from all my troubles, all my fears.
Kuna mwimbaji aliimba, yani alimlilia Bwana naye akamuokoa na shida zake zote na hofu zake zote.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 89 and 8.
Zaburi 89 mstari wa 8, nitasoma katika jina la Bwana.
Read verse 8 and 9, please.
8 na 9, nitasoma katika jina la Bwana. Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe, e Yahweh? Na uaminifu wako unakuzunguka. Wewe ndiwe ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe.
O Lord God of hosts, who is a strong Lord like thee, unto thee?
Amen.
Or thy faithfulness round about thee. Lord, who is like thee?
Bwana ni nani kama wewe?
Lord, you are great.
Wewe ni mkuu, yani ni wa ajabu.
Lord, you are awesome. Hallelujah. My faith and my confidence is in the Lord.
Imani yangu yote iko katika Bwana.
Hallelujah. I know the Lord will provide my every need.
Najua Bwana atakutana na mahitaji yangu yote.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
But in what I'm doing here, I'm acknowledging, Lord, that you are God.
Hapa ninatambua kwamba yeye ni Mungu, kwamba Bwana wewe ndio Mungu.
Amen. In the Bible, all those that cried, Lord, he helped.
Kwenye Biblia tunaona wale watu waliomuitia Bwana, wakaliitia jina lake Bwana, waliokolewa.
Amen.
Amen.
Peter, Lord, where we go? Thou hast the words of eternal life.
Petro alisema, ni wapi tutaenda? Wewe ndio una maneno ya uzima.
Amen.
Amen.
Lord, the Lord said, what do you ask of me? What is it what you want me to do? Lord, that I may see again, that I may have my sight. But he said, Lord, he acknowledged him as God.
Unaona yule aliyeulizwa nifanye nini ili nikusaidie, akasema ningependa kuona, ila alisema Bwana, ningependa kuona.
The songwriter said, through the storm, through the rain, through sickness and the pain, I can depend on God.
Kuna mwimbaji alisema kwenye dharuba, kwenye mvua, kwenye magonjwa na maumivu, naweza kumtegemea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Kwa maana wale wanaoliitia jina la Bwana wataokolewa.
Amen.
Amen.
Naturally and spiritually.
Kimwili na kiroho.
Call him.
Mwitie jina, mwite.
Call him up. The songwriter said, call him up. Tell him what you want.
Kuna wimbo unasema muite, mwambie unachohitaji.
He said, who are you to tell God anything?
Kuna mtu anaweza kusema wewe ni nani kumwambia Mungu chochote?
He said, you have not because you ask not.
Ameshatuambia kwenye neno lake hatupokei kwa sababu hatuombi.
He said, knock, and that door be open.
Amesema gonga, mlango utafunguliwa, tafuta utapata,
Seek and you shall find. Ask and you shall receive.
uliza nawe utapokea, omba na utapokea.
But if you don't knock, if you don't ask, if you do not seek his face, you will not receive.
Kama haugongi, kama huulizi, kama utafuti uso wake, hutapokea.
But God is so good and God is so merciful that he has no respect of person.
Mungu ni mwema sana na ni mwenye rehema sana, hana upendeleo.
The same rain rains on the just, rains on the unjust.
Unaona mvua hiyo hiyo inanyesha kwa wema na waovu.
God gives to his people.
Mungu anatoa kwa watu wake kila siku.
Even when we're in our sin, God gives to the people.
Hata tukiwa kwenye dhambi zetu, Mungu anatoa kwa watu wake.
There are drug dealers out here, but God, he gives them a chance and he gives to them.
Unaona kuna wale wanaouza madawa ya kulevya, Mungu anawapa nafasi ya kutubu.
He's not a partaker of their sin, no, but God is just.
Mungu ni mwema, mwenye haki, siku yao inakuja, hana upendeleo, anawapa nafasi ya kutubu.
God is fair. Amen. And he has no respect of person. And he's given that drug dealer a chance with life in his body to repent and make it right with not only before man, but before God.
Anampa huyo anayeuza bangi huyo nafasi ya kutubu, kutengeneza na Mungu.
I don't care whether you was a serial killer.
Haijalishi kama ulikuwaga muuaji mbaya sana, ulikuwa muongo au mwizi,
I don't care whether you was a liar or a thief, an adulterer or whatever, drug dealer, amen, or prostitute.
mzinzi au kitu chochote kile, haleluya, au mkahaba,
All unrighteousness is sin.
Yote ambayo sio haki, hayatii neno la Mungu, ni dhambi.
But the cure for that is repentance
Dawa ya yote hayo ni toba kwa Bwana.
unto the Lord. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Na kuna maandiko, kuna somo maandiko ya kutumia wakati wa toba.
Before you receive the Holy Ghost, you got to do what? You got to repent.
Kabla ya kupokea Roho Mtakatifu inabidi utubu.
Amen. Like on the day of Pentecost, Acts 2:38, the man of God said, repent and be baptized, all of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Kama
The first thing he said, repent.
unaona kwenye Matendo ya Mitume 2:38, mtumishi wa Mungu alisema kwanza tubu, tubu kwa ondoleo la dhambi, ni uweze kubatizwa kwa jina la Yesu, upokee Roho Mtakatifu.
Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Psalms 89:9. Thou rulest the raging of the sea. When the waves thereof arise, thou stillest them. Amen.
Amen.
Hallelujah. The Lord said, peace, be still.
Hallelujah. Unaona Bwana mstari wa 9 hapa, yeye alisema tulia, amani, tulia.
Amen. We're going to get into that example of what's written in the Word of God about that.
Amen.
But here in the Psalms, in the Old Testament, before Jesus did it before his disciples, it was written in the Psalms.
Yes.
Hallelujah.
Tunaona kabla Yesu hajasema hivyo kwenye ile bahari alipokuwa na wanafunzi wake, ilishaandikwa hapa kwenye Zaburi ya 89 mstari wa 9.
Amen. There's some prophecy that have been fulfilled, and there's some that has not been fulfilled.
Kuna unabii ambao umeshatimia na mwingine tunategemea bado hujatimia, ila tunategemea utatimia.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's get more into the word. Hallelujah.
Tuingie kwenye neno zaidi.
Acts, the 27th chapter.
Matendo ya Mitume 27
And we're going to read verses 14 through, thank you, Lord. Hallelujah.
tutasoma 14.
14 through 33. I'm going to expound on these.
Tutakwenda kuelezea.
But we're going to read. We need to read, and we want the people to hear. And we want you to follow along, have a pencil or paper, write down these scriptures that you can study or that you can meditate and also meditate on during the week.
Tungependa haya maandiko mengi tunayoyatoa hapa, tungeomba ufuatilie, yaandike na utafakari wiki hii inayokuja.
Read 14 only, please.
14 nitasoma katika jina la Bwana. Matendo ya Mitume 27:14. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwayo Eurakilo.
Hallelujah.
That's 14.
But not long after, there arose against a tempest wind called Euroclydon. Talk about Apostle Paul making a trip, hallelujah, on his ship, and he told the captain that it's going to be a rough trip, and he advised him not to go a certain way, but the captain ignored him and went anyway.
Mtumishi Paulo alimuonya kapteni wa ile merikebu, akamwambia kuna dhoruba inakuja, hii safari hebu tuiahirishe au tuende njia nyingine, lakini yule kapteni hakukubali.
Okay, and I want you to translate what I'm saying now.
Ndiyo.
In verse 18, it says, hallelujah, that they went into this storm and it was being tossed about.
Mstari wa 18.
Amen. And from day to day, it went into, hallelujah, the next day, and it wasn't even any light out on the ocean.
Yaani mstari wa 18 unaelezea jinsi ambavyo walipigwa na ile dhoruba, kulikuwa hata kuna giza kali sana.
Amen. It went into a third day.
Amen.
That storm was still there.
Siku ya tatu ikaingia, ile dhoruba bado inaendelea.
Amen. Verse 20, hallelujah, the sun nor the stars, or many of them didn't, you couldn't see the sun, you couldn't see the stars. All it was was darkness in this storm called Euroclydon.
Mstari wa 20 unasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka.
And in verse 20 it said that the men, what they were feeling upon the ship, all hope from them of being saved was taken away. They didn't have any hope.
Mstari wa 20 tunaambiwa jinsi ambavyo watu walikuwa wamekata tamaa, hawana tumaini tena.
Whatever trouble that may be troubling you,
Tatizo lolote linalokuwa na kutatiza
whatever caused you to be dismayed, amen.
kinachokusababisha utahayari,
Sometimes you feel hopeless.
mara nyingi unajiona kwamba uko huna tumaini, unaona kwamba ni kitu kisichowezekana kiko mbele yako.
It feels like an impossible task. Oh, but if we could just give it to the Lord, if you cast all your cares upon him,
Lakini ukimpatia Bwana, ukiondoa yote ambayo yanakutatiza mbele zake, ukampa mbele yake, mizigo mizito ukaweka mbele zake msalabani, Bwana amekuahidi utapumzika, amani.
all that have labored and are heavy laden, hallelujah, God promised you rest. Jesus is a shelter in a time of storm.
Yesu ndiyo hifadhi wakati wa dhoruba.
Jesus is, hallelujah, a shelter in a time of trouble.
Yesu ni hifadhi au makazi wakati wa dhoruba yaliyo salama, yaliyo imara.
Hallelujah. Verse 22. Read that, please.
22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayopotea, ila merikebu tu.
23
23. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake na naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami.
and 24.
24. Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
Acts 27 and 22, it says, and now I exhort you to be of good cheer, Paul said, for there should be no loss of any man's life among you, but of the ship.
Right. Mm-hmm.
For there stood by me this night the angel of God, who I am and who I serve.
Right. Mm-hmm.
Hallelujah. Saying, fear not, Paul, thou must be brought before Caesar. And lo, God has given thee all them that sail with thee.
Yeah.
Amen. The angels of the Lord are encamped around the saints.
Amen.
Amen.
Malaika wa Bwana huwa wakiwazungukia watakatifu,
Not an angel,
sio mmoja bali malaika wengi kadhaa.
the angels. Amen.
Amen.
But say all night, all day, the angels watching over me, my Lord.
Tuna nyimbo tunapenda kuimba usiku mzima, siku nzima, usiku mzima, malaika wa Bwana wananizungukia Bwana.
Amen. God will walk with you, talk with you, and tell you, assure you that you are his own.
Mungu atasema na wewe, atatembea na wewe na kukuhakikishia kwamba wewe ni wake, wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
Kwa mambo atakayokuonyesha utahakikisha yeye yuko na wewe
Amen. And with an inheritance among them that are sanctified.
na kwamba una urithi katika wale ambao wameteuliwa,
And God will take care of you.
na Mungu atakutunza, atakuhifadhi.
Oh, hallelujah. The angel of the Lord gave a word to him of encouragement, saying, don't be afraid. Hey, hallelujah. You must see Caesar. You got a mission. You got a mission you got to finish for God.
Unaona, malaika wa Bwana alimwambia kwamba ni muhimu amuone Kaisari kwa sababu bado kuna kazi anatakiwa atimize ya Bwana,
And because of your anointing and because of your service to God,
na akamuelezea kwa sababu ya jinsi kazi ambayo anamtumikia Bwana na upako alio nao mbele za Bwana,
and because you are on this ship and there are many with you, not a one will be lost.
na kwamba kwa sababu yuko kwenye ile merikebu hakuna atakayepotea.
But there was a condition with that.
Ila kulikuwa kuna masharti pamoja na hilo.
And the condition is this.
Sharti ni kwamba, haleluya,
Hallelujah. He said, as long as you abide in the ship.
mradi ukae ndani ya merikebu.
Amen.
Amen.
So verse 25, wherefore, sir, be of good cheer, for I believe God that it shall be even as it was told me.
Ndiyo. Amen.
Howbeit, we must be, hallelujah, cast upon a certain island.
Amen.
Then fear lest should have fallen upon the rocks. Amen.
Amen.
Read those, please.
25 mpaka 27. Basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa, lakini hatuna budi kuelewa katika kisiwa kimoja.
Amen. So they cast their anchors out of the stern. Hallelujah. And which for that day. Hallelujah.
Hallelujah.
And it talks about in verse 30, hallelujah, how they let down the lifeboats, the life rafts, and so forth. And hallelujah. And it talks about in verse 31, hallelujah, how the soldiers, read 31, please.
31. Haleluya. Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka.
Paul said unto the soldiers, the centurions, except Thee abide in the ship, ye cannot be saved.
Amen.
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 Except that you're in the body of Christ, you cannot be saved.
Isipokuwa wewe uko ndani na mimi tuko ndani ya mwili wa Kristo, hatutaokolewa.
Hallelujah. Acts 4:12. For there is no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Matendo ya Mitume 4:12 inasema hakuna jina lingine liwalo isipokuwa jina la Yesu ambalo tunaweza kuokolewa.
Amen.
Amen.
Read 33, please.
Nimetafsiri, sijasoma kwa uhakika, nimetafsiri.
33, read that, please.
33. Nitasoma katika jina la Bwana. Na kulipokuwa kukipambazuka, Paulo akawasihi wote wale chakula, akasema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote.
Acts 27:33. For while the day, hallelujah, while the day was coming on, Paul besought them all to take meat to eat, saying, this day is the 14th day, 14 days in the storm, 14th day that ye have tarried, have waited, and continue fasting,
Amen. Yeah.
and have taken nothing. It comes times that so much trouble can come in your life that you don't feel like eating.
Kuna wakati inakukuta una matatizo mengi sana katika maisha, yaani hujisikia chakula.
So sick with worry.
Unakuwa una wasiwasi, changamoto, mawazo yamekusonga,
Your heart, you have headache, and your heart, hallelujah, is broken.
kichwa kinakuuma, moyo wako umepondeka, umevunjika kabisa, umekata tamaa.
And your mind is filled with fear, and your heart is broken.
Akili yako ina hofu na moyo wako umevunjika kabisa.
And you don't eat. It throws you off pattern. You may start fasting, then you get real hungry, and you eat like you're starving. You get real jittery. And then after you ate and fill yourself, then all of a sudden you go back on another fast.
Unaona mara unaona mpaka njaa, unatetemeka, unakula, lakini ukishakula unaingia tena katika kufunga kwingine.
Everything is irregular.
Kila kitu kiko nje ya ratiba yako kila siku.
Amen. Amen.
Amen.
Everything is thrown off.
Kila kitu hakina mpangilio.
Hallelujah.
Hallelujah.
So they heard what Paul said, and they began to eat and be of good cheer in doing so.
Yes. Yes.
Because God wants you to eat to, hallelujah, like for example, the man of God that went to Jesus concerning his daughter
Bwana anataka ule. Kwa mfano yule mtumishi mtu wa Mungu aliyeenda kwa Yesu ambaye binti yake alikuwa ameugua akafariki,
that was lying sick, that had died. And he went to his house and he said, she's not dead, but she's asleep. And they laughed him to scorn, the Bible said.
akaenda kwenye nyumba yake akamwambia huyu hajafariki bali amelala. Wakamdhihaki, wakamcheka, akawaondoa.
And he put him out. Why he put him out?
Kwa nini aliwaondoa?
Unbelief.
Kwa sababu hawana imani, walikuwa hawana imani, walijawa na roho ya kutokuamini.
A spirit of unbelief. Amen. If you ain't praying, you ain't staying.
Tunasemaga msemo kanisani wakati watu wanaombewa wafunguliwe, kama we hauombi usikae hapa.
Amen. Somebody come to the altar, they got, hallelujah, the devil is the devil, they're possessed by the devil.
Unaona watu wamejawa na pepo, wanateseka,
Hallelujah. They're going through various sickness and so forth, and they're acting out because of that evil spirit, that spirit of disobedience.
pepo zinataka kutoka, kwa sababu
Hallelujah. If you ain't praying, you ain't staying. That's what he used to say in the church. It's time for you to go.
ndio tunawaambia kama hawaombi ni afadhali watoke,
Because you are giving him an avenue, you're giving that spirit or those legions of demons a place to go, and that's in you.
kwa sababu mtu wa jinsi hiyo anatoa milango, nafasi, yale mapepo yakitoka yatamwingia, ana hatari.
There's demons in somebody's possessing the church. They're seeking, and somebody is praying for them. The man or woman of God is casting out that devil. Don't be hanging around there without any faith.
Unaona kama mtu anaombewa kanisani afunguliwe, pepo zitoke, usizubae zubae pale kama hauombi, eti unaangalia unazubai upate story ya kuongea kama vile ni show.
Don't hang around in the house of God to spectate like it's some kind of show.
Hapana.
Lord, bid us to go into the swine that we may leave. He said, go.
Unaona waliomba mapepo wakati ule ni twende kuingia kwa nguruwe, wakaambiwa nenda.
Amen.
Amen.
When he go, he going to need somewhere to go.
Unajua pepo zile zikitoka zinahitaji mahali pa kwenda.
And if you serving the devil, the devil ain't going to cast out devils, but the devil, how can the devil cast out Satan cast out Satan? And how can his kingdom stand? You just giving it, you making yourself a home for him.
Unaona wewe ambaye hutaki kumtumikia Mungu sawasawa, upo kanisani tu unaangalia.
Because you're not walking by faith.
Ni hatari sana. Utembei kwa imani, anaweza pepo zikatoka zikakuingia.
You don't have any power.
Huna mamlaka yoyote, huna nguvu yoyote kiroho.
Praise God. And you're faking it to make it.
Na unajidanganya tu ukidhania utaweza kuingia mbinguni.
Don't play with God. Don't play with the people of God.
Usicheze na Mungu. Usicheze na watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We're going to get through this and then we'll go to part 2.
Tutamalizia hapa afu tutaingia sehemu ya pili.
Hallelujah. So Apostle Paul encouraged them to eat after 14 days of being in the storm. That's a long time to be in a storm.
Huo ni muda mrefu sana, siku 14 kuwa katika dhoruba.
Amen. And hallelujah, the ship, hallelujah, had ran ashore.
Aliwasihi wale.
Hallelujah. Read 41, please.
41, nitasoma katika jina la Bwana, inasema hivi: lakini wakafika mahali palipo kutana bahari mbili, wakajengesha marikebu, omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tezi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu za mawimbi.
Acts 27:41. And falling into a place where two seas met, there ran the ship aground, and hallelujah, the forepart stuck fast, hallelujah, and remained unmovable. But the hind part was broken with the violence of the waves.
Right.
Hallelujah.
Hallelujah.
And realize, hallelujah, in order to realize the worth of an anchor, we need to feel the stress of the storm. Amen.
Ili kuelewa thamani ya nanga inabidi tupitie kwenye dhoruba.
In order to realize the worth of an anchor, hallelujah, to be steadfast, hallelujah.
Ili kuelewa thamani ya nanga ni vizuri tupitie dhoruba la uhakika.
Hallelujah. They throw that anchor in off the boat to keep it still. Hallelujah.
Kutupa ile nanga ya kwenye boti majini ili boti itulie ina thamani kubwa sana.
It has worth to keep that boat from drifting.
Kuizuia ile boti isiweze ikapotea ikaenda sehemu nyingine, kuituliza ikawa imara.
Huh? To keep it steady. Hallelujah. In order for us to realize the value of being anchored in the Lord,
Ili sisi tuelewe thamani ya kuwa thabiti katika Bwana,
we got to go through things.
inabidi tupitie mambo fulani fulani magumu.
We have to experience life's trials.
Inabidi tupitie majaribu ya maisha.
Amen.
Amen.
We all, hallelujah, going to have trials.
Kila mtu atapitia majaribu.
We all going to have tribulations.
Kila mtu atapitia dhoruba.
But Jesus said, be of good cheer, I've overcome the world.
Mungu ameshasema hebu tuwe wachangamfu kwa maana ameushinda ulimwengu.
Hallelujah. We have an anchor that keeps the soul
Tuna nanga inayohifadhi nafsi.
steadfast and sure.
Yaani ni imara na ni ya uhakika kabisa.
Hallelujah. As the billows roll.
Jinsi ambavyo mawimbi yanapokuja.
Anchored to the rock, which is Christ Jesus.
Huu wimbo sio tunaimbaga, yaani ikiwa katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo.
Hallelujah. We got a Savior.
Tuna Mwokozi.
We got a place of refuge. We got Jesus.
Tunaye Yesu, kuna sehemu ya hifadhi ya usalama.
And if you have Jesus, you have life.
Kama una usalama, kama unaye Yesu, una uzima.
Hallelujah. This concludes part 1 of our lesson.
Tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu.
Jesus, a shelter in time of storm.
Yesu hifadhi wakati wa dhoruba.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.